Ujambo mtazamaji wa TVE, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Karibu tena katika mfululizo wa makala yetu ya Kilimo Kwanza, makala ambayo inakujia moja kwa moja kutoka mkoani Simiyu ambako zao kubwa ama zao kuu la kibiashara ni pamba, lakini wakulima wameendelea kulima na mazao mengine ikiwemo pamoja na alizeti. Karibu sana mtazamaji, ungana nasi katika makala hii ya mwisho ya Kilimo Kwanza. Lakini wiki iliyopita katika makala yetu ya pili kutoka mkoani Simiyu tuliangalia maeneo kadhaa ya miradi ya maendeleo ambayo inamsaidia mkulima kufanikisha adhima yake ya kilimo bora, masoko na usafirishaji wa mazao yake, lakini pia kukuza uchumi wake wa mkoa na taifa kwa ujumla. Makala yetu leo mtazamaji itaangalia fursa nyingine walizonazo wananchi wa Simiyu na mikoa jirani kama Mara, Shinyanga na Mwanza katika kujiongezea kipato, ikiwa ni pamoja na vivutio vilivyopo katika mkoa wa Simiyu. Nikusihi ungana nami Scholastica Mazula, mtangazaji na mtayarishaji wako wa kipindi hiki cha Kilimo Kwanza hapa TVE. Makala yetu mtazamaji leo hii inaangazia eneo la uchimbaji mdogo wa madini na safari yetu inatupeleka hadi kwenye mgodi wa JB. Kama nilivyokuambia katika makala zetu zilizopita kwamba uchimbaji mdogo wa madini ni sehemu ya chanzo cha mapato pia katika mkoa huu wa Simiyu ili kuleta dhana ya maendeleo vijijini. Wachimbaji wadogo katika mgodi huu kama unavyoona wanaendelea na shughuli zao ikiwa ni wanaume kwa wanawake. Lakini inaelezwa kwamba wengi wanatokea katika mkoa wa Mara na hii inatokana na ukaribu wa mkoa huo, japokuwa inaelezwa hata wazawa sasa wameanza kuchangamkia fursa hiyo ya uchimbaji mdogo wa madini. Makala yetu baada ya kufika katika mgodi huu wa JB ilitaka kusikia zaidi kutoka kwa wachimbaji wenyewe ambao wanasema pamoja na uwepo wa changamoto mbalimbali wanazokutana nazo katika shughuli zao za uchimbaji, kazi wanaoifanya imekuwa na faida na mafanikio kwao, japo wanataja suala la mitaji, vitendea kazi, maji na umeme kuwa ni changamoto.
Kiukweli huu mgodi unatusaidia sana kupata mahitaji yetu, lakini changamoto ambazo tunazo kwa sisi wafanyakazi, kuna vitu vingi ambavyo tunavikosa. Cha kwanza, kuna umeme ambao mara nyingi huwa unakatika katika mara kwa mara. Tulikuwa tunaomba serikali tusaidie.
Kuna changamoto ya vifaa na vitendea kazi. Unaona? Kwa mfano watu wanafanya kazi hawana gloves, kuna rain boot, hizi gumboot. Unaona? Zinatakiwa sana katika mgodi wetu kulingana na katika kubalance swala la kiusalama zaidi. Unaona? Changamoto zingine mimi nafikiri ni swala la maji. Swala la maji nalo pia ni changamoto sana, linafanya kukwamisha kazi zetu. Kazi zinakuwa hazifanyiki kwa wakati kwa sababu unapata tunajikuta tumekwama.
Tunachoumia ni ambacho tunaangalia fero tunapuliziwa kwa 1700. Fero zenyewe tunazinunua shilingi 5,000, 10,000, lakini mnapuliziwa kwa 1700. Faida yake yenyewe ni ndogo, hata haifikishi hata shilingi 20,000 au 30,000. Bado tunaomba, tunalalamika tupunguziwe hata wakina mama tupate nini? Mfuko unanunua 10,000 unapuliziwa kwa 27. Hamna faida yoyote.
Mtazamaji, hii inaitwa maabara ya awali ya kienyeji maarufu kama sehemu ya kupigia chabo, mambo hayo. Na kwa mujibu wa Bwana Lawi Lameki Kishosha, ili mnunuzi aweze kujua thamani iliyopo katika jiwe, basi huanzia katika maabara hii kama ambavyo anaelezea.
Hapa mgodini hiki ni kitengo cha maabara, maarufu wanasema sehemu ya kupigia chabo. Maana yake ni kwamba mtu anapoenda kuchukua jiwe ambalo anataka kununua, lazima afanye kuangalia thamani ya kile kilichomo kwenye mfuko. Kwa hiyo anafika hapa anachukua jiwe kutoka kwa yule anayetaka kumuuzia, lakini anakuja anaponda ponda hapa, alafu anakuja hapa kwenye haya madramu ili kuangalia kila anachotaka kununua kina thamani, kina kidhi au kinaweza kikawa na unafuu wa kumwachia faida. Anafanya kama unavyoona hapa, anaponda ponda, lakini huyu anafanya kuangalia kile kilichoponda pondwa, angalia dhahabu iliyomo, then aenda akanunue mzigo ambao umetolewa nje kule maduarani.
Baada ya makala yetu kujionea wachimbaji wadogo wakiendelea na shughuli zao za uchimbaji, mtazamaji, tulipata nafasi pia kuzungumza na meneja wa mradi huo Bwana Musa Kalidushi ambaye anasema mgodi huu wa JB Gold Mining ulianza kufanya kazi mwezi wa 11 mwaka 2020 na hadi sasa una wachimbaji wadogo wapatao 2000.
Pia niseme mpaka sasa tuko katika hali ya uzalishaji, na uzalishaji huu umetufikisha katika sehemu ya kuweza kupata at least kile tulichokuwa tunakitafuta. Kwa maana ya kwamba tulianza na zalisho dogo kupatikana kwa madini na sasa madini yameanza kuonekana. Vile vile naweza nikasema tunazo changamoto za aina mbalimbali. Kama unavyosikia wadau na wachimbaji wanavyolalamika, kuna vifaa vya kutendea kazi kama gloves, kuna gumboot, kuna hard hat. Hivi vyote vinapatikana na viko madukani. Kiutaratibu ni kwamba kila duara inapokuwa na watendakazi, ina maana wale wasimamizi wanapaswa kununua vifaa hivi, kwa sababu tunayo maduka yanayouza na sisi hatugawi kama ofisi au kama mgodi. Mimi kama meneja kazi yangu ni kuiambia idara ya ukaguzi iweze kufuatilia na mtu asishuke kwenye duara akiwa hana vifaa hivyo, kwa sababu ni kwa ajili ya usalama wake. Sasa unakuta mara nyingi watu wengine anashindwa kununua aidha kulingana na hali ama ni kutokuwa makini na kujali afya yake. Yote hii unaiona ni mifuko ya mawe ambayo zalisho lake ndio hili. Kwa hiyo hii ni kama tu umekuta bahati nzuri ndio tulikuwa tunataka kucheki. Hili ni jiwe ambalo limepakiwa kwenye mifuko hii. Inasadikiwa kuwa jiwe lenye dhahabu. Kwa hiyo unapokuwa umepata jiwe hili unapaki, na unapokuwa umepaki unasubiri serikali ikupe idhini ya kuweza kugawa kwa utaratibu na sheria tulizowekewa. Kwa hivyo hapa jiwe hili litakwenda kufanyiwa process na litakuwa unga, na baada ya hapo watatumia mercury kuweza kutoa dhahabu iliyoko ndani ya jiwe hili. Kwa hivyo ndio utaratibu ambao unatumika kwenye makalasha na sehemu zingine. Niombe sana serikali kupitia waziri wangu wa madini na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania watutizame kwa jicho la pili. Tunahitaji umeme ili tuweze kuboresha na unaweza ukaona tumechukua nafasi ya pili kitaifa Wanasimiyu, kwa maana ya kuwa mazalisho linapanda, lakini hivi vinavyokwenda kupungua maana yake vinaturudisha nyuma katika uzalishaji. Tukipata umeme, tukapata vifaa vya kuendeshea kwa ajili ya kuvuta maji, tutaweza kuboresha na gharama zitakuwa ni ndogo. Lakini pia utambue kwamba mzigo huu mpaka unafika hapa nje, kule ndani kuna miti iliyofungwa takriban mamilioni ya mamiti mpaka kufika huko chini. Maana yake tunahitaji kupata msitu wa kuvuna na tuweze kupata sehemu ya kuweza kufunga vizuri na mgodi uwe imara.
Mtazamaji, Mhandisi Amini Msuya anaeleza madini yanayopatikana mkoani humo kuwa ni dhahabu pamoja na chumvi.
Mpaka sasa hivi hapa mkoa wa Simiyu tuna migodi takriban 13 ambayo inafanya kazi na imekuwa inafanya kazi vizuri. Tuna masoko ya madini limoja, soko kubwa ambalo liko wilayani Bariadi, na tuna vituo vya ununuzi wa dhahabu vitano ambao viko katika sehemu mbalimbali tulizoziweka kulingana na wingi wa watu walivyo. Na katika uzalishaji wetu wa dhahabu huu tumefanikiwa kukusanya takriban kilo 805 za dhahabu toka tulivyoanza uzalishaji hapa Simiyu, ambapo mikoa hapa imeanza uchimbaji toka mwezi Aprili mwaka 2020, na kilo hizo za dhahabu zina thamani ya takriban bilioni 94, na kiukweli serikali imepata mapato ambapo sisi kama ofisi ya Tume ya Madini tumeshapata bilioni 11.35 kama mapato kutokea kwenye sekta ya madini, na halmashauri pia imekuwa inapata mapato mbalimbali kulingana na utendaji kazi wa shughuli za kimadini. Kiukweli kwa sababu uchimbaji wetu umeanza siku za karibuni, tumekuwa tunakutana na changamoto nyingi, lakini zote zinatatulika na kuna nyingine ambazo kiukweli serikali inajitahidi nazo kuangalia kuzitatua. Mfano changamoto ya gharama, uendeshaji wa gharama katika maduara. Gharama nyingi sana kwenye maduara inakuwa ni unyonyaji wa maji, lakini serikali kwa kushirikiana na TANESCO inafanya taratibu ya kupeleka umeme katika migodi ili kuweza kusaidia wachimbaji hawa wadogo waweze kupata nafuu kwenye uendeshaji wa maduara yao. Lakini vile vile pia ofisi ya madini ikishirikiana na wizara inatengeneza utaratibu wa wachimbaji hawa wadogo kuweza kupata mikopo kupitia benki yetu ya NMB, na mpaka sasa hivi taratibu zinaendelea na kuna ambao wadau watapata mikopo muda si mrefu. Tumekuwa tunapata hizi changamoto lakini tunajaribu kuzitatua kulingana na muda unavyokwenda. Mkoa wetu bado ni mchanga, lakini tumekuwa tunatekeleza hivyo. Kutokana na uchimbaji ni mdogo, kwa hiyo tunakuwa na changamoto nyingi za kiusalama. Ofisi yangu ina idara ya ukaguzi na ukaguzi wa migodi pamoja na baruti. Tumekuwa tunajitahidi kushirikiana na idara za kaguzi ambazo ziko kwenye migodi, na tumekuwa kiukweli tunakagua migodi hii kuhakikisha usalama unakuwepo siku zote, na kiukweli ajali imekuwa hazifanyiki sana katika mkoa wetu. Tunashukuru hili lote, na kwa kweli tunashukuru sana viongozi wa kisiasa kwa sababu tumekuwa tunashirikiana nao vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa David Kafulila, wakuu wote wa wilaya tano tumekuwa tunashirikiana nao vizuri sana. Mkoa wetu umekuwa unajitahidi sana, mfano kwenye halmashauri tumeshazipa halmashauri karibu zote leseni za uchimbaji madini.
Na halmashauri ya Bariadi vijijini imekuwa inaanza kuchimba na mapato imeshaanza kupata mapato mengi sana kutoka kwenye madini. Kwa hiyo tunaenda vizuri na tunashirikiana. Ushirikiano huu umesaidia tuwe tuna move vizuri kwenda mbele na mchango wetu kwenda mbele zaidi. Kiofisi, sisi ofisi ya madini tumepewa jukumu la kukusanya shilingi bilioni 3 kwa mwaka huu 21 22. Lakini mpaka kufikia mwezi wa 12 tayari tulikuwa tumeshafikia lengo, na leo tunavyoongea tumeshakusanya bilioni 4.1 ya makusanyo ambayo ni karibuni asilimia 128. Kwa hiyo tunakusanya vizuri na tunaenda mbele vizuri.
Sekta ya utalii katika mkoa huu, mtazamaji, inahusisha pia maeneo ya kihistoria ambayo simulizi zake zitamfanya mgeni kuketi chini na kutamani kusikia zaidi. Hili ndo jambo lililotukuta sisi waandaaji wa kipindi cha Kilimo Kwanza. Na hili ni eneo linalosemekana kulikuwa na ghala ambalo, mtazamaji, lilikuwa linahifadhi watu ambao walikuwa wanatunzwa lakini kwa nguvu za giza. Mzee Sita Mariganya Ngusa mwenye umri wa miaka 60 anaeleza historia ya ghala hilo.
Ilitokea hili kulikuwa na nyumba au tuseme kwamba kulikuwa na ghala hapa la watu ambao waliokufa au watu walikuwa wanaletwa hapa kuwekewa kama kuweka kitu fulani. Kwa baadaye hilo ghala kwenye makampuni ya ushirikina kule wakakorofishana, hilo ghala ikapata kuchomwa moto. Ilipochomwa moto ili ghala, watu walitoka wakakimbia wengine, na wengine nadhani labda walifia. Ila watu walienda wanakamatwa sehemu sehemu, wanakamatwa wanaulizwa, wewe mnatokea wapi? Tunatokea Gambosi. Mlikuwa sehemu? Tulikuwa kwenye ghala moja kule limechomwa moto eneo la Gambosi, ndio hapa tulipo. Na mpaka sasa hivi Gambosi inaheshimika kwa kupitia hilo jambo kama hayo. Na hawa ndugu zetu hao mliowasema wakina Mabula na Mwana Makuli ndio wanaileta Gambosi ijulikane na mambo yao tena ya utamaduni. Lakini ushirikina wa Gambosi nadhani mimi najua kwamba upo hata sasa hivi. Nikiendelea kusema sana hata na huyu mzee Gambosi naye mmojawapo alikuwa na mambo yake makali. Huwezi ukaja ukaa porini we peke yako, kuna simba kuna nini, lakini alimudu kaa naye alikuwa na mambo yake ya kujigeuza, anafanya nini, anakuwa simba leo anakuwa nyati, yani alikuwa mtu wa hivyo. Ndio maana huyo mzee akatuachia story za hapa Gambosi.
Lakini mtazamaji, kama ilivyokuwa kawaida, ukifika nyumbani kwa mtu ni lazima ufuate mila na desturi ama utamaduni wao ili muweze kwenda sawa. Na makala yetu baada ya kufika katika kijiji hiki cha Gambosi ilikuwa ni lazima tuonane na wazee wa kijiji, ambapo itulazimu kwanza kwenda kuomba ruhusa ya kufanya shughuli zetu kijijini hapo. Kwa lugha nyepesi wanasema kutambika, ili marehemu Gambosi na wazee wengine wa kimila waliotangulia mbele za haki waweze kutoa ridhaa. Na ndipo tulipoanza mazungumzo yetu na mzee Kitu Mayai. Yeye ni mzaliwa wa kijiji cha Gambosi mwenye umri wa miaka 63, kuhusiana na historia ya kijiji hicho na simulizi zake, ambaye hata hivyo yeye anakanusha kwamba kijiji hicho hakijawahi kuwa kijiji cha wachawi, bali anasema ni cha watu wajuzi wa masuala ya dawa za kienyeji.
Mimi baada ya wazazi wangu kufika humu, Gambosi huyu alikuwepo miaka ya 1980 na kitu, akawa amejenga hapa, ingawa siwezi nikajua ni 80 na ngapi, lakini ni miaka ya 1800 kama na 90 hivi. Baada ya uwepo wetu sisi humu tukiwa na wazee waliojenga awamu ya pili. Awamu ya kwanza ya Gambosi watu walisumbuliwa na ugonjwa unaoitwa uti wa mgongo, kwa Kisukuma wanasema bohama, wakahama wale watu. Baada ya mwaka 60 Gambosi ikajengwa na wazazi wetu, lakini kwa vile walikuwa wakubwa walielewa kwamba Gambosi alikuwa anaishi wapi hapa, wakaendelea kuabudu hili eneo. Huu mti ni wa pili. Mti wa kwanza ulizeeka ukanyauka, bado ukaota mwenyewe, haukupandwa na mtu huu. Hii ndio kaburi ya mzee Gambosi. Hatuhitaji kujenga eti ni kaburi nini, yanaota kwa Gambosi.
Wazee wetu wakatuelekeza hivyo. Basi tukaendelea kuabudu, tukaishi. Habari ya Gambosi kuwa kwamba Gambosi kuna wachawi mno, ilikuwa habari ambayo tuseme sio rasmi, kwa sababu Gambosi waliishi watu kawaida, isipokuwa watu wangapi? Wawili walitokea wakaanza michezo ya ngoma. Unaona, wale watu kwenye ngoma lazima utumie madawa. Wao wenyewe walikuwa wanatafutana kwa madawa yao. Ukihitaji sasa huyu utamtoaje kule ili aamkie hapo? Basi uhusike na wazee, wana mabula, wana makoryo. Wale ndio wale wengine wakaona kwamba kule ni pabaya mno. Lakini Gambosi ni kijiji cha kawaida kama mnavyokiona hivi. Ina maana Gambosi, habari ya Gambosi, uchawi ukiangalia zaidi, kuna maeneo mengine kuna wachawi zaidi kulikoni huku. Sisi tunatembea usiku na mchana, hakuna kwamba utazuiliwa wapi. Wageni wetu wengine wana hofu, hata walimu tulikuwa tunahangaika sana kuwapata. Umepangiwa Gambosi utakufa, lakini wapo wamekuja wakazoea na bado wakang'ang'ania, hata kuhamishwa hawataki, kwa sababu bado wana Gambosi ni wazuri tu. Mzee akiwa hapa, yule wa enzi za kale alikuwa akilima haya maeneo. Wazazi wetu walikuja kukuta matuta kama haya, hata kama mtahama miaka mingapi, sikulikuwa poli, lakini waliyakuta matuta ya mzee Gambosi. Na kwa vile wazazi wetu walikuwa na umri mkubwa, walielewa kwamba Gambosi ilijengwa, isipokuwa uti wa mgongo ndio ulikuja kuwatoa wale. Wakahamia wapi? Wakahamia maeneo mengine. Simulizi za kupotea zilikuwepo tangu enzi zile. Hawa manju hawa walikuwa wanacheza ndio waliitawala hii Gambosi, wakawa sasa bila wewe ukija hivi hivi bado utapotea. Ndio maana hata sisi tunaofuata tunatambika ili mufike na nyinyi. Tusingalitambika, inawezekana tungalikuwa tunawaleta Gambosi baadaye mkapotea, hata sisi pia tukapata madhara. Kwa nini mlileta wageni bila taarifa? Hizi ndio taarifa zetu hizi. Kilikuwa kijiji cha watu maarufu kwa dawa, sio cha wachawi.
Katika safari yetu mtazamaji, kutoka Bariadi Simiyu hadi katika kijiji na kata ya Gambosi, mwenyeji wetu alikuwa ni diwani wa kata ya Gambosi, Mheshimiwa Bahame Kidima Kaliwa, ambaye pia anapata nafasi ya kuzungumzia historia ya kijiji cha Gambosi, lakini pia mikakati ya serikali katika kulitengeneza eneo hili kuwa ni la utalii ili kukuza uchumi wa wananchi wa kijiji cha Gambosi.
Mkakati wa serikali tulishaongea na mkuu wa mkoa Mheshimiwa David Kafulila kwamba tunahitaji kufanya liwe eneo la utalii hapa, kwa maana ya kwamba tuzungushe fensi ili watu wanapokuja kutaka kutembelea Gambosi wapite kwenye uongozi wa serikali, waache chochote, kwa maana kama vile tunapoenda kutalii maeneo mengine. Kwa tumeongea naye na amenikubalia. Ndio maana leo tumeamua kuja na nyinyi hapa ili na nyinyi mje muone hali halisi ya eneo hili la Gambosi. Na mzee, historia ya Gambosi kwa uzito wake, kilichokipa uzito kijiji hiki ni kwamba walikuwepo wabibi wawili, Mwana Mabula na Mwana Makulyo. Wale walishindana katika madawa. Waliposhindana, mwingine alikuwa na uwezo wa kubadilisha kundi lake liwe mawe ili kumkwepa adui. Mwingine alikuwa na uwezo wa kubadilisha kundi lake wawe mbuzi ili kumkwepa adui. Anapokuja adui anawafensi hivi, wanaona kama mbuzi, kumbe ni wale adui wao. Wakipita wanawaita, wanaambia mbona mnatupita, rudini. Ndio ikalipa neno Gambosi uzito wa aina hiyo, na ndiyo maana wakajua dunia nzima na nchi nzima kwamba kumbe Gambosi ni sehemu ambapo panaaminika kuna maajabu, na maajabu hayo ambayo ilikuwa yameaminika dunia nzima na Tanzania kwa ujumla yako hapa. Nadhani wewe mwandishi umejionea, umeona mzee alipokuwa anasaga, wakati ule hapakuwa na mashine, alikuwa anasagia hapo kwenye hizo mashimo hizo. Kwa ndio alifanya hayo. Maana mzee Gambosi historia yake alikuja huku kama muwindaji, ilikuwa pori. Imani yetu Usipofanya tambiko lazima ufanye nini? Upotee. Ndio imani ya Wanagambosi na imani ya watu ambao wanakuja hapa kufanya utalii na kuona mahala Gambosi alipozikwa na kuona Gambosi yenyewe ikoje na kitu gani kilifanyika. Kwa lazima tutambikie. Na tambiko sio kwamba utakuwa mshirikina, hapana. Tambiko unatambikia kwamba ukipate kile ambacho au uruhusiwe kupata ambacho unakihitaji.
Pamoja na kuwepo kwa maeneo mbalimbali ya utalii na vivutio ambavyo vimetajwa na Bwana David Kafulila, mkuu wa mkoa wa Simiyu, katika historia ya watu kwenye jamii ya Wasukuma huwezi kuto kusikia jina la Mwanamalundi ambaye jina lake kamili ni Igolo Bugomola Mwanamalundi. Alizaliwa mwaka 1840 na kufariki dunia tarehe 2 mwezi wa pili mnamo mwaka 1936. Hivyo basi safari yetu ikatupeleka hadi katika kijiji cha Seke ambako kuna kaburi la mzee huyu ambaye historia yake ilikuwa ya kushangaza kutokana na miujiza yake mbalimbali, kama ambavyo mwenyeji wetu Mayunga Juma, mwenyekiti wa waganga mkoa wa Simiyu, anavyoeleza.
Alikuwa ni mtu ambaye alienda kutabiriwa ntuzu, na hata wale waganga wanaozungumza watu kwamba alienda kwa kilugha wanasema kuhangerwa, akahangerwa ntuzu wonina, yani mama yake alienda akatabiriwa baada ya kuona kwamba uzazi ulikuwa umekuwa ni mgumu, ndio akaenda akapata kule kwa Sita Jishosha ambaye yuko kijiji cha Gabu, kijiji nani, kitongoji cha Gabu, kijiji cha Kilulu, iko wilaya ya Bariadi, mkoa wa Simiyu. Hivyo basi, kwa sababu tumekuja sisi kwa maana ya kwamba kuona na kufuatilia mienendo yake alikuwa anafanya nini. Mwanamalundi alikuwa ni mtu ambaye hatabiriki. Walishawahi kumpeleka kizuizini kwa maana ya kuangalia kwamba tumuone jinsi uwezo wake ulikuwa namna gani. Nadhani kisiwa cha Sanane walipomfikisha pale na boti zao, wakati wanafika sehemu ambayo kwa wamemwacha inaitwa Mwanza, Mwanza Magembe, kwa sababu mnaita Mwanza, lakini ilikuwa inaitwa Mwanza Magembe kwenye chiefdom ya Makongolo, wakati wakiwepo wakina Ngofilo. Kwa hiyo walipofika wakaona kwamba huyu ni mtu gani au ni miujiza, wakuamini. Ikabidi tena wamkamate kumpeleka tena kwenye kile kizuizini. Wanarudi wakamkuta yeye ameshamaliza na kunywa maji. Ilibidi sasa wafanye utaratibu wa kuona kwamba huyu ni mtu gani. Kwa nini alifua kutoka sasa kule kuja mpaka huku? Ni kwa sababu watu walikuwa wanaona sasa tayari kumeshaanza na kuwa na vita. Na vita yenyewe ilikuwa ni ya watu ambao walikuwa na hawamuhitaji kwa sababu walikuwa wanafanya miujiza. Nadhani kulikuwa na sehemu ambayo alikuja akafanya kituko cha kwamba aliwakuta watu ambao ni maeneo menyewe ni sehemu ya Seke. Watu walikuwa na njaa, akasema mnalia na njaa ya nini? Tafuteni malando tupande. Akapanda malando, wakati huo huo hazikupita hata dakika 30 hata lisali moja. Akawaambia chimbeni tuta moja. Wakala viazi vimeiva kwa siku moja, lakini walikosa sehemu ya kupikia kuni. Alisonta akasema kwamba sasa hii miti tunahitaji ikauke ili watu wafanyaje, wapate chakula. Na kweli ilikauka. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa ajabu.
Lakini pia mtazamaji, tulipata nafasi ya kuzungumza na mjukuu wa Mwanamalundi, Biholo Bunzali.
Huku nimeletwa mizimu kwa kuwa mzee alinishika, mizimu zake zilikuwa mikali. Kanitoa Mwanza, kanileta kuja kufika hapa. Uwezo wake ni wa kujua wewe mwenyewe tu, sio wa kupewa na mtu, ni upewa na Mwenyezi Mungu. Ndio nikafika mpaka huku. Yeye ndio kanivuta kunileta. Sasa Mwana Marundi alikuwa na kazi zake.
Huyo ni mjukuu wa Mwanamalundi Biholo Bunzari ambaye makazi yake yako jirani tu na kaburi la mzee Mwanamalundi.
Hata hivyo, miujiza hii ya Mwana Malundi, mtazamaji, inaelezwa kuanzia huko Ntuzu katika kitongoji cha Gabu, kijiji cha Kilulu, wilaya ya Bariadi, mkoani Simiyu, ambako mama yake na Mwana Malundi baada ya kuona hapati mtoto alimwendea mzee Sita Jishosha ambaye alikuwa ni mganga na mtabiri, aliyemtabiria juu ya kuzaliwa kwa mwanaye Mwana Malundi. Hatimaye mtazamaji, tukafika nasi katika kijiji hiki cha Kilulu, na kama ilivyo kawaida ilitulazimu kwanza kuongozana na wazee kwa ajili ya kutambika ili kuomba ridhaa ya kufanya shughuli zetu. Katika kijiji hiki tunakutana na Bwana Lenga Chapati, yeye ni mzaliwa wa kijiji hicho akitokea ukoo huo wa marehemu Mzee Sita, ambaye anaeleza historia pamoja na miujiza kadhaa iliyofanywa na mtabiri huyo akiwa ameketi kando ya kaburi la marehemu Sita na pembeni yake ni kaburi la mke wake ambao wote walizikwa eneo hili ambalo lilikuwa ni zizi la mifugo.
Na mahala hapa tulipo hapa tupo kwenye kaburi la mzee wetu huyu mzee Sita, ambaye huyu mzee alikuwa, yani kwa Kisukuma tulikuwa tunaita wahangi. Yani huyu ni mtabiriaji wa mambo mengi sana. Huyu mzee alikuwa na mambo yake makubwa sana. Kwanza alikuwa anatabiri mambo mengi sana ambayo mpaka sasa yanatokea. Kwa mfano Mwanamalundi alitabiriwa kutoka hapa na huyu mzee Sita kwamba wewe utakuwa mtu maarufu, utakuwa unasema kitu utakachosema kinafanyika kweli. Na huyu mzee, mimi katika ukoo wetu tunatokea katika ukoo huu wa Sita. Mji wetu unaitwa mji wa Hanzi. Yaani kaya ya Hanzi ndo kaya kubwa kwa Sita. Huyu mzee alifanya mambo mengi sana hapa Gabu. Kwa mfano kuna kina Nindwa walitokea hapa. Nindwa naye alifanya mambo yake makubwa sana. Aliwahi kutokea ng'ombe zake wakaja Masai kipindi kile walikuwa wanakuja wanaiba ng'ombe, wakakutwa, alipokutwa na wale wa Masai, ng'ombe zikaamuliwa zikawa mawe za Sita, na kweli zikawa mawe. Na huyu Nindwa naye ng'ombe zake zikawa nani, korongo. Kuna aina fulani ya korongo ya ndege, na kweli zikawa korongo. Na kuna mambo mengi sana alisema. Alisema kwamba watu mtakuwa mnatoka hapa mnaenda kunywa chai Dar es Salaam. Watu wakawa wanabisha kwa sababu kipindi kile hapakuwa na gari wala ndege. Na kweli yametokea. Kutakuwa na magonjwa mengi sana, watu watapenda pesa, na kweli yametokea. Na kipindi kile cha nyuma sisi tulikuwa tuna utaratibu wa kuja kula ng'ombe mweusi kila mwaka. Watu wote tunakusanyika sehemu mbalimbali tunakuja kula ng'ombe mweusi kama kumuenzi mzee wetu Sita. Sita alikufa hapa miaka ya nyuma. Tulikuwa tuna hizi habari sisi tumepewa na mabibi zetu na mababu zetu. Sasa kutokana na huyu mzee, kwa kweli mzee ana historia ndefu sana. Ukiangalia kwenye hii milima utakuta kuna alama ya simba iko kwenye jiwe. Ipo hapa hapa nani kwenye mlima huu. Na kuna mlima mrefu sana ambapo alipokuwa anakaa anafanya mambo yake ya uganga. Vile vile kuna bao liko kwenye jiwe. Kwa kweli huyu mzee alikuwa mzee maarufu sana. Sema tu labda kipindi kile cha nyuma hapakuwepo na watu wa kufuatilia. Ni mzee maarufu mno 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 mno. Hakuna mtu ambaye hajamfahamu Sita.
Hata hivyo, mtazamaji, mkoa wa Simiyu unavyo vivutio vingi vya utalii, ambapo mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa David Kafulila anawakaribisha watu wote ndani na nje ya nchi kwenda kujionea, huku akipongeza juhudi kubwa za maendeleo ambazo zimefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka mmoja tangu achukue madaraka ya urais mnamo mwaka 2021.
Lakini vile sisi ni mkoa ambao tuna potential ya utalii, mkoa ambao ukienda Mwiba Hold Company ni kampuni kubwa, na kule kuna utalii mkubwa, hoteli kubwa, facility zote za kitalii. Wananchi wanaweza wakaja kule wakatembelea na wakaona uoto wa asili na wakaona wanyama wale wakubwa kabisa ambao ungetamani kuwaona. Yote haya ni mambo ya kitalii ambayo unaweza ukayapata kwenye wilaya ya Meatu. Lakini vile tuna kipande cha Nyasa kwenye upande kule wa Meatu kule ambayo fukwe yake ile ni very interesting. Unaiona dunia katika picha nyingine kabisa. Yote ile ni fahari ya mkoa na utalii. Lakini vile sisi asilimia karibu takriban 30 ya Serengeti iko upande huu, na kwa hiyo mkakati uliopo ni kujenga uwanja wa ndege hapa ili kusudi badala ya watalii kwenda Serengeti kupita huko na kule kwenye mikoa mingine, tunadhani sasa wataanza kupita hapa kwa sababu hapa kuna lango jepesi zaidi kutokana na ukubwa huo.
Mheshimiwa Rais Samia, kwa neno moja tu ni kwamba huyu ni rais ambaye ni reformist. Ni reformist. Ni rais ambaye anafanya mabadiliko. Ni rais mwana mabadiliko. Anafanya mabadiliko na anafanya kwa staili ya pekee kabisa.
Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kuwa nami katika mfululizo wa makala haya kutoka mkoani Simiyu kupitia kipindi hiki cha Kilimo Kwanza, na kwa namna ya kipekee makala hii inaishukuru serikali ya mkoa wa Simiyu, wadau pamoja na wananchi wake kupitia kwa mkuu wa mkoa David Kafulila kwa ushirikiano mkubwa katika kufanikisha makala hii. Jembe letu wiki ijayo litaelekezwa mkoa mwingine ili tuweze kuangalia mazao mbalimbali hususan ya kimkakati. Kwa niaba ya mpiga picha wa makala haya OJ, mimi ni mtayarishaji na mtangazaji wako Scholastica Mazula. Asante, endelea kufuatilia matangazo yetu hapa TVE.